ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا. آمين. واعف عنا واغفر لنا. آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Sharifu mwana chuoni,
ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاعلموا أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
kipenzi chetu nyoyoni, akhera metangulia. Kasomesha Qur'ani na sunna zake amini, kwa huruma kihanani na samai katwachia. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma askinhu fil janna, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna ya rabbil alamin. Allahumma aktubhu fi diwan ibadillahi salihin waj'alhu min almuqarrabin ila alhabib almustafa alamin. Allahumma salli wa sallim biajalli salawati wa ajma'iha wa azka tahiyati wa awsa'iha ala hadha العبد الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم الحبيب المصطفى الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية في عزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوت المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم اجعلنا منهم. Mwenyezi Mungu inshallah atufufue katika jumla ya watu wema.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla umepata msiba mzito kwa kuondokewa na Sheikh Sharif Al-Said Hussein Al-Badawi ambaye amezaliwa mwaka 1933 na kufariki siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021 akiwa nyumbani kwake Maboror huko nchini Kenya. Katika kuelezea wasifu wake, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amesema yapo mambo mengi anaweza kuyasoma toka kwa Sheikh Sharif Hussein Al-Badawi, na kuongeza kuwa yeye alikuwa ni Al-Kaaba, kwani wengi hutoka mbali kuendea hija, ila wenyeji huenda uhai ukawatoka lakini hawajawahi. Ndiyo hivyo Sheikh Said Hussein Al-Badawi, watu walikuwa wakitoka mbali kwenda kusoma kwake, ila inawezekana kuna watu hawamjui.
Na tuliwaomba vile vile wasikose kuhudhuria Sheikh Adam Ahmad, Sheikh Muhammad Ismail Muhammad, Sheikh Alhadi Omar na wengineo, wao wamejaliwa kuhudhuria. Tulisema wapate fursa ya kumzungumza mzee ili angalau watu wapate kumuelewa mzee ni nani, na hasa hiki kizazi cha sasa ambacho wengi hawamfahamu kwamba Al-Habib Said Hussein ni nani. Na mtu anaweza akajulikana nje zaidi au akajulikana na watu wa mbali zaidi, lakini wale walio karibu wakashindwa kumuelewa, kama ilivyokuwa yasemwa na Waarabu katika misemo yao kwamba al-alimu kalkaaba, al-alimu kalkaaba yaatiha al-buada wa yazhadu fiha al-quraba. Mwanachuoni ni kama ile Al-Kaaba ile, watu walio mbali ndio wanaofanya juhudi ya kuja kuzuru Al-Kaaba. Wale walio karibu wanaona Al-Kaaba iko hapa bana, mwaka kesho inshallah, mwaka kesho kutwa inshallah, mpaka namkuta mauti hajawahi kuingia kwenye Al-Kaaba. Sasa Al-Habibu Said Hussein yeye ni Al-Kaaba, amejulikana zaidi nje kuliko tunavyomjua sisi hapa. Na mtu akitoweka ndio fadhila zake na ubora wake na mambo yake na fahari zake zinapotajwa zaidi, kisha wakajuta walio karibu kwamba kwa nini hawakuitumia nafasi ya kuwa naye mwanachuoni kama yule. Kwa hiyo yamezungumzwa mengi kuhusu mwanachuoni kama yule.
Pia Mufti amewaasa wanafunzi wake kufanya kazi aliyofanya Sheikh Al-Habib Hussein Al-Badawi, naye atawaunga mkono katika kazi hiyo.
Sheikh Ismail Muhammad juu ya chuo ambacho nakiandaa, walimu ndio hawa. Sasa tangu nimemwona ni mdogo, kazi yake ni kusoma kasida, hajui chochote, mpaka ni mwanachuoni kwa malezi ya Al-Habib Said Hussein Badawi Jamalul Lail. Wewe unataka nini tena kuelezwa? Min alamati saa inqiradhu ulama wal akabir, katika jumla ya alama za kiyama ni kule kukatika kwa wanazuoni na watu wakubwa. Wewe ukiona wanazuoni wanakatika, wanaondoka, Mwenyezi Mungu anawachukua na watu wakubwa wanaondoka, basi elewa tayari ulimwengu unakwenda kwishani, ulimwengu unakwenda kwishani. Na mimi katika wanafunzi wake vile vile siwezi kwenda kombo. Alipokuwa anakuja Al-Habib Said Ali ibn Ahmad Badawi, na mimi ni mwanafunzi wake, wakati anataka kipindi cha mwisho kabisa anataka kuondoka katika ulimwengu huu, tulimuuliza nani tutakayemwacha huku Tanzania? Asema kuna ndugu yangu anataka kufunguliwa, sasa mambo yake yamekaa vizuri, atafunguliwa, atakuja, njia zake zitakuwa zitafunguka za Tanzania, huyu ndio nitawaachia. Akamleta Al-Habib Said Hussein Badawi. Kwa mara ya kwanza alisoma Qur'an Said Hussein Badawi katika kufunguliwa kwake katika maulidi ya Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili rahmatullahi alayh. Tukimwona Sheikh Adam Muhammad, tukimwona Sheikh Ismail Muhammad, tukimwona Al-Hadi nani, tunamuona Al-Habib Said Hussein Badawi. Mimi nawaomba sana wazee hawa washike kazi ya mzee aliyokwenda naye mpaka kufa kwake.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Al-Badawi, Sheikh Adam Ahmed na Sheikh Ismail Muhammad, wanamzungumzia namna walivyomfahamu Sheikh Said Hussein Al-Badawi.
Nashindwa, sijui niseme nini kuhusu msiba huu uliotukuta, ukuondokewa na mlezi wetu na ni shekhe wetu. Mimi kanchukua hata sijabale kwetu Kisiju huko, na Ustadh Alhadi kachukua vijana wawili, hajasomesha yoyote hapa. Tukawa hapa Jumuiyatul Islamia, hajafungua Madrasatul Badawi. Tumesoma hapa Muslim School Jumuiyatul Islamia, mimi na Ustadh Alhadi. Wakati huo alikuwa headmaster pale Sheikh Abdullah Idi cha Urembo pale Jumuiyatul Islamia. Tukazunguka mjini sehemu nyingi sana, hajapata mahala. Hapa Pemba Street tulikuwa naye Said Hussein vile vile, kwa Ibrahim Mayai Pemba na sikukuu tumefungua madrasa pale. Mimi na Ustadh Alhadi tunasomesha watoto, wakati wa Sheikh Ismail hajaja. Tulipotoka pale, almarhum Sheikh Ahmed Saleh Busaidi alikuwa luwali wakati ule wa mji huu. Akamwambia Said Hussein, usishughulike sana, mara unaondolewa hapa na watoto wako. Pale pana msikiti haufanyi kazi, umekufa kabisa, ndio msikiti Badawi. Umeanguka, hauswaliwi, haufanyiwi chochote, umeanguka upande mmoja. Tukamkuta mzee mmoja pale analimalima mboga, akitwa Mzee Ali, mtu wa Tanga. Tuko mimi na Ustadh Alhadi na Said Hussein. Akachukua msikiti ule, tukawa sisi tunalala pale na Ustadh Alhadi kwenye 1900 sijui 60 au 50 na tupo pale. Wenzetu hawajaja hawa kina Ustadh Ismail, mimi na Ustadh Alhadi na Said Hussein tupo pale. Pakajengwa banda, ndio madrasa. Palikuwa na mti mmoja mkubwa mvule, ndio ulipojengwa banda la madrasa pale. Ukahuishwa msikiti ule uliokufa kidogo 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 mpaka ukawa msikiti wa kuswaliwa. Kabaki pale ndio walipokuwa wanakuja tena kina Sheikh Ismaili, kina Abdallah Mzee Mwita, kina Uthmani Saidi, wakadha, siwezi kuwahesabu. Tukawa nao pale. Said Hussein katulea pale, mwisho akatupa sisi ndio kusomesha pale. Labda leo hatukuiacha kazi hiyo mpaka leo. La fakhra, hatujisifu wala nini. Waloona wameona, wasiona tunaambia sisi ndio tulioanza pale. Na bwana mkubwa Allah arhamhu rahmatul wasi'a.
Wamesomesha dini, wametujulisha sisi kuna namna ya kutawadha, wametujulisha namna ya kusali. Jana nilikuwa nimezungumza na nilisema baada ya kaka zangu Ustadhi Alhadi na Ustadhi Adam kutangulia, kwa sababu wao wametoka Kisiju huko. Sisi hapa tena Dar es Salaam, baada ya kusikia na Madrasatul Badawi pale ndio mwanzo mwanzo, hata hayo mabanda mengine yalikuwa bado hayajajengwa sawa sawa na msikiti ule, pamoja mimi na kina Ustadhi Adam na kina Ustadhi Alhadi na wengineo tunabeba mawe na michanga kujenga madrasa ile na kujenga msikiti na kusaidia kila lilokuwa linapaswa kufanya. Ni sisi wenyewe kwa mikono yetu tumefanya, wanafunzi wote na wengine waliokuwa kismu cha pili ambao walikuwa ndio wadogo zetu jil baada ya sisi, tukawa sisi vile vile waalimu pale, kina almarhum Said Karama, kina Hilal Rashid, kina Jamil Ahmad, kina nani wengi wengineo, kina Ali Yahya na wanawake wengine chungu mzima. Tumesoma na tukakabidhiwa kusomesha, na hata alipokuwa ameondoka madrasa ile alituachia sisi watu watatu pale, mimi na Ustadhi Adam na Ustadhi Alhadi, na tumeendesha darasa za mchana na darasa za magharibi. Kulikuwa kuna wakati mimi nasoma, nafanya kazi na nasomesha. Siku yangu nzima naipitisha kwa namna hiyo. Kitoka asubuhi niko kazini, mchana naendeleza na masomo yangu kusomea management na uhasibu Technical College. Nikitoka pale magharibi niko msikitini kwenye darasa pale, alhamdulillah. Na tumefanya tulichokifanya.
Naye Sheikh Muhammad Yahya kutoka Tanga hakuwa nyuma katika kuelezea historia ya Sheikh Al-Badawi na namna alivyokuwa akishirikiana naye katika hafla mbalimbali.
Kweli ni mwalimu wetu na mengi ametufundisha, na moja katika hiyo ya mwisho, usikosee majina ya watu, majina na nyadhifa zao, kwa sababu ile ilikuwa ndo naisimamia na ratibu zile shughuli zote za Lushoto na Horohoro, maneno ambayo pia niliambiwa na almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu kwa jambo dogo tu. Sheikh Ismail bin Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani, anaambia huyu Nabahani ndo nani wewe? Nakusikia tu Nabahani, Nabahani, Nabahani ndo nani? Sasa ukiulizwa na mtu kama wewe utashtuka, yaani hamjui Nabahani. Kumbe ni jambo dogo tu.
Ni Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabahan. Yeye hakuitaka Nabhan, An-Nabahan. Achia watu wafanye makosa hayo, na hata ukifanya hawatajua, lakini wewe usifanye kosa hilo. Maneno haya najaambiwa mwisho zaidi ya miaka 20 na Al-Habib Said Hussein Badawi kwamba chunga majina, na hapo ndo unaonyeshwa volume kama 8 na nyingine 5, wasanifu wawili tofauti. Sheikh Muhammad anaambia hakuna mlango wa udhu hapo, ni majina ya watu, kwa nini wameitwa na wamepewa hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevikusanya kutoka kwa wazee wetu hawa na Al-Habib Sayyid Hussein. Hizi siku za mwisho alhamdulillah, kwa mukhtasar alimetusomesha sana kwa kila jambo kiilmu, na ukiuliza wale wa Google hapa hapa, sisi ndio ilikuwa Google wetu. Wewe ukimuuliza tu hiyo ni nini, ashajibu pale pale.
Sheikh Saidi Hussein Al-Badawi, mbali na kazi ya dawa aliyokuwa anafanya, pia alikuwa na kipaji cha kutunga na kusoma na kuimba mashairi.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم عليه. لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داعي العناية فاستجبتم وبادرتم إلى الفضل الجزيل.
Hakika hakuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na hakika kwake tutarejea.